Yes, mtazamaji, naamini uko sawa, bila shaka afya imekaa imara, na sisi pia hapa studioni tuko wazima kabisa, hatuna habari yoyote ya kuboa. Mtazamaji, nikukaribishe, nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu tunapozipandisha hewani, kwa sababu sisi tunahabarisha habari sekta zote, tukizungumzia burudani, tukizungumzia music, tukizungumzia habari zinazoingia, breaking news, kila kitu sisi tunakupa. Mtazamaji, ili uweze kuzipata sasa hizo habari kwa ufasta na uharaka zaidi ni kusubscribe hapo hapo Bongo Brush na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata hizo habari zetu tunazokuwa tunaziweka hewani. Moja kwa moja, bila kuchelewesha muda, bila kuchelewesha kati, twende kwenye habari tulioiandaa leo, tulioileta, ambayo pia imekiki sana mjini. Mtazamaji, tupo katika story za huyu bwana mkubwa. Moja kwa moja tunamzungumzia Chief Godlove. Chief Godlove ni kijana wa Kitanzania ambaye amejitafuta, tunaweza kusema sasa amejipata. Amekuwa akishare mambo tofauti tofauti akionyesha ukubwa wa fedha aliyokuwa nayo. Lakini pia amekuwa akihusika katika biashara tofauti tofauti, biashara za magari, biashara za usafirishaji. Ameonyesha jeuri ya pesa. Lakini pia Chief Godlove amekuwa akitoa misaada mikubwa mikubwa kwa watu tofauti tofauti, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vikongwe, amekuwa akitoa misaada kwao. Ikaonyesha na kupelekea kwamba huyu bwana hichi kipato anachokipata kinatokana na nini, kwa sababu lifestyle yake ni expensive kuliko maelezo. Ameshare mjengo wake, ameshare magari anayoyamiliki, ni magari makubwa yenye thamani kubwa ya pesa, kiasi watu wameanza kutoka nje na kuzungumza, huyu bwana pengine ana act, ana edit sio vitu vyake, ama ana kodi, sio maisha yake. Lakini watu wakaribu wanaomjua wakasema kwa tunavyomjua na upambanaji wake, pengine ikawa ni mali yake. Mtazamaji, Chief Godlove mara kadhaa amekuwa akijitokeza kwa watu na kuzungumza wazi na kuweka wazi juu ya utajiri wake. Kama hivi vitu jamani ni vya kwangu. Sasa mnataka niwaonyeshe nini kwamba hivi vitu sio vya kwangu? Akaanza kuwapa zawadi baadhi ya watu kama fedha, anawapa ili labda kujaribu kuwaaminisha baadhi ya watu kwamba hichi kipato alichokuwa nacho ni cha kwake. Lakini bado haikutosha kwa walimwengu. Kama unavyojua, walimwengu wameendelea kumwandama na kusema hapana, hii mali kuna mtu nyuma yake, kuna tajiri anamtuma afanye hivi vitu kuonyesha kama hichi kitu sio cha kwake. Lakini Chief Godlove amechoka sasa kuwajibu, naye ameamua sasa kufanya kwa vitendo, kwa sababu kila gari linalotangazwa jipya limeingia, yeye analimiliki na anashare video tofauti tofauti akiwa katika utajiri wake huo. Mtazamaji, Chief Godlove amekuwa na wapinzani wengi sana hapa nchini Tanzania, lakini bado hao hao wanaompinga kuna muda kwa maelezo yake wanakwenda kumuomba msaada, naye anazungumza kwamba hana hiana, anawasaidia. Lakini pia Chief Godlove amejikita katika upande wa kumotivate baadhi ya vijana waamke, wawe watafutaji, wapambane kwa ajili ya kutafuta riziki, wasilale kwa kutegemea wazazi, wasikae kwa kutegemea fulani atafute mimi nije nile. Amekuwa ni miongoni mwa vijana ambao wanatoa hamasa kwa vijana wenzao waamke na kwenda kutafuta kipato. Basi leo mtazamaji, miongoni mwa watu waliozungumza juu ya huyu kijana Chief Godlove ni mtu maarufu nchini Tanzania, lakini pia ni kiongozi wa dini ambaye amejizolea umaarufu kwa uwezo wake mzuri wa kufikiri, kwa uwezo wake mzuri wa kujibu maswali ya hapo na hapo, lakini pia ni mhubiri ama ni mhadhiri mkubwa hapa nchini Tanzania wa dini ya Kiislamu.
Huyu bwana si mwingine ni mwanazuoni Dr. Sule. Dr. Sule amejitokeza hewani na kuzungumza siri ya mafanikio ya Chief Godlove, siri ya kilichokuwa nyuma ya Chief Godlove. Pengine nyinyi mlikuwa hamjui kilichokuwa nyuma yake, lakini Dr. Sule huyu mwanachuoni huyu ameyazungumza anayoyajua. Inaonekana Dr. Sule anajua chanzo cha Chief Godlove utajiri wake, ama kilichokuwa nyuma ya pazia ya hivi vitu anavyovimiliki Chief Godlove, Dr. Sule anavijua. Na ndio maana leo katika mazungumzo ameamua sasa kuweka wazi juu ya utajiri wa Chief Godlove, kwamba vijana msione hivi vitu vinaonekana tu kwa sura ya haraka haraka, lakini huko nyuma ya pazia watu wanateseka, watu wanalia, watu hawalali, watu pengine wanalala lakini wanalala chini, lakini huko Instagram wanatupostia wakiwa na maisha safi, wakiwa na vitanda vizuri vya gharama vya pesa nyingi, lakini hatuwezi kujua nyuma ya pazia. Alichokizungumza Dr. Sule, mpenzi mtazamaji, ni kwamba safari ya maisha ni ndefu, lakini pia maisha yana siri nzito sana. Ukijitoa ukafanya kazi, lakini ukiachilia mbali kufanya kazi, sababu wanaofanya kazi ni wengi, kuna siri ya kutunza akiba. Ukijitoa ukafanya kazi ukatunza akiba, ukweli ni kwamba utapata matunda unayostahili kupata. Amewasihi na kuwaomba wale ambao wanamwataki Chief Godlove, ambao pengine wanadhani ameiba au ametapeli, waache mara moja. Lakini kuhusishwa kwa Chief Godlove na imani za kishirikina, hasa hasa amekuwa akizungumziwa na mambo ya ufilmasoni. Dr. Sule anazungumza ufilmasoni upo, imani za kishirikina zipo, lakini jitihada zako ndizo zitazokupa matunda yako. Akiba, tunza akiba, kuwa na malengo, utafikia ndoto zako. Anashauri Dr. Sule tumsupport Chief Godlove kwa sababu amewapa ajira watu wengi, vijana wengi wa Kitanzania. Sasa tusimwangushe, tukimwangusha vijana hao watakuwa wamepoteza ajira zao. Je, wataajiriwa na nani? Kipato watakipata wapi? Ushauri wake ni vijana kujitafuta mpaka watakapojipata. Ukijipata na wewe wainue vijana wengine, wasaidie vijana wengine. Mtazamaji, kwa habari hizi na nyinginezo nyingi, basi subscribe, turn on notification.